Yaani anatenda na anatenda kweli. Hata tabia zetu chafu zile tulizokuwa nazo, tulikuwa watu wa kubeti. Yaani mimi nilikuwa yani kubeti, naelewa kubeti.
Kamari. Kamari.
Tulikuwa tuna beti zile kamari. Yaani siku moja ikaliwa 185,000. Halafu nyumbani sina hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi tulivyotoka, kwa nini hata ile hela nisingenunua matumizi ya nyumbani? Lakini kabaki ile hela ikaenda, ni kwa sababu uelewa ulikuwa upo kwa kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufahamu ulipofunguka moja kwa moja tukaupokea wokovu huu, mabadiliko basi yamekuwa ni mengi sana, na mkono wa Mungu unatembea juu yetu, na mambo mengi yamebadilika. Na tunaendelea na
Watoto kama mbwa hadi watoto wengine mimi siwatambui, ila nawaelewa tu kwamba binti fulani alienda na mtoto, ila hadi majina siwafahamu wengi kweli. Mtumishi Yusufu ana watoto 9, ni mdogo wangu. Mimi nina watoto zaidi ya hao 9. Niliofiwa tu mimi watoto 8 wakufa, na bado nina watoto wengi. Kama shetani aliweza kunitumia mimi. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Namshukuru sana Mungu, namshukuru pia Yusufu aliyekuwa na watoto 9 ndo aliyenipeleka kwenye wokovu. Mungu ni mwema. Mungu anaokoa. Wakati naingia kwenye kikosi kazi nilikuwa na ugonjwa wa kiuno. Nilikuwa na ugonjwa wa kiuno ambao niliuguaga mwaka 97. Ugonjwa wa kiuno ambao nilipigwa na babangu mzazi. Nilikuwa nafunga mzigo wa nyasi. Nilivyoinama hivi nikapigwa hapa kwa ajili nilikuwa nakosea kosea. Huo ugonjwa ulinipelekea hadi mwaka juzi nilipoingia kwenye kikosi kazi mwezi wa 8. Huo ugonjwa sikuwa nao. Nilikuwa na tatizo la kuumwa kichwa ikifika saa 9. Nilikuwa na ugonjwa huo na umwa mpaka ila asubuhi inapotea. Nilikuwa na ugonjwa wa tumbo ambao ulinipelekea miaka hadi nilikuwa natembea na dawa. Nikiwa nasafiri lazima nibebe dawa za kienyeji. Nimetumia sana kienyeji mimi. Lakini Mungu ni mwema, ameweza kuniponya. Majuzi kati tu mwezi uliopita nikaugua pressure. Pressure nayo imenipelekea sana sana. Namshukuru Mungu, na sasa hivi niko mzima wa afya.